Tuangazie sasa mzozo wa Urusi na Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Urusi ameonya hii leo kwamba nchi yake inaweza kutumia silaha za masafa marefu kushambulia maeneo ya magharibi, ikijibu hatua ya washirika wa jumuiya ya kujihami NATO kuiruhusu Ukraine kutumia silaha ilizopewa na msaada wa kijeshi wa washirika hao kushambulia maeneo ya Urusi. Amina Abubakar ana taarifa zaidi.
Rais huyo wa Urusi Vladimir Putin amethibitisha kwamba nchi yake huenda ikatumia silaha za nyuklia iwapo uhuru wake utatishiwa. Akizungumza na wanahabari mjini Moscow, Putin alisema hatua ya hivi karibuni ya nchi za Magharibi kuiruhusu Ukraine kutumia silaha ilizopewa na nchi hizo kuyashambulia maeneo ya Urusi itaendelea kuuweka hatarini usalama wa kimataifa na huenda ikasababisha matatizo makubwa.
И в конечном итоге, если мы видим, что
Tunaona kwamba nchi hizi zinajiingiza katika vita dhidi yetu. Kile wanachokifanya moja kwa moja kinawajumuisha katika vita dhidi ya Urusi. Tunajizuia kuchukua hatua kama yao, lakini hii italeta matatizo makubwa zaidi.
к очень серьезным проблемам.
Ameongeza kuwa silaha za nyuklia za Urusi zina nguvu zaidi kuliko hata zile za Marekani zilizotumika dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia. Hivi karibuni Marekani na Ujerumani ziliidhinisha Ukraine kuyalenga maeneo mahsusi ya Urusi kwa silaha za masafa marefu ilizotoa kwa Kiev. Hii leo afisa mmoja wa nchi za Magharibi pamoja na seneta wa Marekani walisema Ukraine tayari imetumia silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi chini ya maelekezo yaliyotolewa na Rais Joe Biden kukubali silaha za taifa hilo kutumika kuulinda mji wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Akisisitiza hoja hiyo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameliambia bunge mjini Berlin kwamba Ukraine inaweza kutumia silaha hizo kujilinda kutokana na makombora yatakayorushwa kutoka Urusi pekee, lakini kwa kuzingatia sheria za kimataifa. Rais Vladimir Putin hata hivyo amesema utumiaji wa silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi katika vita vyake na Ukraine pamoja na kuamua wapi pa kushambuliwa kutaifanya Moscow ichukue hatua kama hiyo katika sehemu nyingine za dunia kwa kuzipa pia nchi nyingine silaha kushambulia maslahi ya Ukraine. Putin amesema nchi za Magharibi haziwezi kutaka kuipa nchi yake matatizo na kuitarajia kukaa kimya, akisisitiza kwamba hilo ni jambo wanalolifikiria. Urusi lakini imesema haina nia ya kuanzisha vita vya moja kwa moja na NATO. Huku hayo yakiarifiwa, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Jens Stoltenberg amesema washirika wa Magharibi wanapaswa kuhakikisha hakuna pengo la silaha katika ahadi zake za kuipa Ukraine uwezo wa kujilinda dhidi ya makombora yanayovurumishwa kutoka Urusi.
Asante sana Amina Abubakar kwa ripoti hiyo. Tukisonga mbele, Yulia Navalnaya, mjane wa mpinzani wa Kremlin Alexei Navalny, amepokea tuzo ya Deutsche Welle ya uhuru wa kujieleza mwaka huu wa 2024. Wakfu wa marehemu mume wake Navalny wa kupambana na ufisadi pia ulitambuliwa katika hafla hiyo iliyofanyika mjini Berlin jana Jumatano, kutokana na mapambano yake dhidi ya jaribio la serikali ya Urusi kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Zaidi anaeleza Babu Abdullah.
Katika hotuba aliyoitoa wakati akipokea tuzo hiyo, Navalnaya amesema wakfu huo utaendelea na kazi yake licha ya kifo cha mumewe ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Mjane huyo wa Navalny amewahimiza wanasiasa wa mataifa ya Magharibi kusema ukweli hata katika nyakati ngumu.
I'm honored to receive this
Nimefurahi kupokea tuzo hii ya kifahari, tuzo ya uhuru wa kujieleza ya Deutsche Welle. Ni muhimu pia kuelezea mchango wa wakfu wa kupambana na ufisadi ambao mume wangu Alexei Navalny aliuanzisha miaka 13 iliyopita. Ni muhimu kwa sababu katika miaka yote hiyo uhuru wa kujieleza umekuwa silaha na nguzo muhimu zaidi iliyo hai.
important faithful ally.
Alexei Navalny alikufa katika mazingira tatanishi kwenye gereza la Siberia mapema mwaka huu. Navalnaya ameweka wazi kuwa Putin ndio aliyomuua mumewe, japo hakufanikiwa kuzima ndoto na mawazo yake. Ametahadharisha juu ya habari potofu zinazoendeshwa na Urusi na mipango ya hujuma ndani ya Umoja wa Ulaya kuelekea uchaguzi wa bunge la Ulaya wiki hii. Navalnaya, ambaye amechukua kijiti cha upinzani kutoka kwa mumewe, ameeleza kuwa Putin anajaribu kulazimisha ajenda yake na kwamba mara kwa mara anafanikiwa. Hata hivyo, ameahidi kuendelea na mapambano na anaamini kuwa hatimaye uhuru wa kujieleza utaibuka na ushindi dhidi ya sumu ya propaganda.
Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner aliyekuwepo kwenye hafla hiyo mjini Berlin alimkabidhi Navalnaya tuzo hiyo ya Deutsche Welle ya uhuru wa kujieleza. Lindner amemwagia sifa Navalnaya na kumtaja kama mshirika imara wa Navalny na mpambanaji wa mawazo huru.
Despite many uncertainties,
Licha ya hali kutotabirika, hatupaswi kukata tamaa na kufahamu kuwa wakati uko upande wetu. Ukweli ni kwamba muda wa Putin kuendelea kusalia madarakani utafikia kikomo siku moja, kitu kinachotupa matumaini kwamba wakati utakuja ambapo Urusi itakuwa tayari kwa demokrasia.
time comes.
Waziri huyo wa fedha wa Ujerumani amesema Rais Vladimir Putin anakalia kutikavu. Hafla hiyo ya mjini Berlin ilikuwa toleo la 10 la tuzo ya uhuru wa kujieleza ambayo inalenga kuangazia pandashuka na vizuizi vinavyovikabili vyombo vya habari kote duniani.